A'udhu billahi as-sami'i al-alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi alladhi khalaqa al-insana 'allamahu al-bayan wa wahaba lahu al-'aqla liya'qila 'an rabbih ma shara'ahu wa aban alladhi anzala fihi al-Qur'ana tabsiratan lilqulubi wal adhhan. Ahmaduhu hamdan yamla'u al-mizan وأستغفره وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له كل يوم هو في شأن، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله المبعوث إلى الناس كافة بالدليل والبرهان. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قال الله تعالى في محكم كتابه التنزيل: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وقل رب زدني علما. وقال المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasikilizaji mnaotufuatilia katika channel hii ya Mambo ya Kheri, ambayo hatukusudii kueleza katika channel hii isipokuwa mambo ya ilmu, isipokuwa mambo ya kheri, mambo ambayo yatatufaa katika uhai wetu huu wa duniani na vile vile katika maisha ya barzakh kaburini, pamoja na maisha ya akhira baada ya kukusanywa pamoja na kulipwa. Hakuna jambo lilokuwa kubwa kuliko elimu, kwa sababu bila ya elimu au bila ya kusoma hata pepo haiwezi ikapatikana. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayoyasema, man salaka tariqan yaltamisu fihi ilmun salaka Allahu bihi tariqan ila aljanna, wa fi riwayatin sahala Allahu lahu tariqan ila aljanna. Yule ambaye atashikamana na njia, atashika njia ambayo, atafuata njia ambayo imeshikamana na elimu, basi Mwenyezi Mungu atampitisha njia ya peponi au atamrahisishia njia ya peponi. Waqala alulama, na wakasema wanazuoni, waman bighairi ilmin ya'malan a'maluhu mardudatun la tuqbalan, au fi qawlin akhar waman bighairi ilmin ya'malu a'maluhu mardudatun la tuqbalu. Yoyote miongoni mwetu atakayekuwa anatenda matendo yake ya ibada, iwe matendo ya ibada au hata matendo ya kazi, lakini kazi hiyo akiwa anaifanya bila ufanisi au bila elimu, basi kazi hiyo haiwezi ikawa. Basi iweje mambo ya ibada au mambo ya dini? Mambo ya dini yanalazimu tusome, na katika somo ambalo ni muhimu, somo ambalo la kurekebisha tabia zetu au akhlaqi zetu, ni kama nilivyoanza kutaja hivi kwa lugha ya Kiarabu neno akhlaq. Akhlaq ni jamu ya khuluq, tabia. Kwa hivyo somo hili ni somo muhimu sana, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ad-dinu khuluqun, dini ni tabia. Salahu amrika bil akhlaqi marji'uhu faqawwimi al akhlaqa tastaqimi. Anasema Amiru Shuara Ahmad Shauqi, salahu amrika bil akhlaqi marji'uhu faqawwimi nafsa bil akhlaqi tastaqimi. Salahu amrika, kutengenea jambo lako, lil akhlaqi, tabia, marji'uhu, ndio marejeo yake. Faqawwimi nafsa, basi inyoshe nafsi yako, bil akhlaqi, kwa tabia njema, tastaqimi, itanyoka. Na hayo ameanza kuyasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsifu mja wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Wa innaka la'ala khuluqin adhim, hakika yako wewe uko katika tabia kubwa, hakika yako wewe upo juu ya tabia tukufu. Kwa hivyo Mtume sallam kasifiwa yupo juu ya tabia tukufu, na inasemekana peponi inawezekana kutakuwa kuna daraja nyingi, lakini miongoni mwa daraja wale watu ambao wana subra itakuwa pepo yao ya pembeni. Pembeni ndo alivyoashiria Mtume sallam. Na kuna wengine watakuwa wacha Mungu, pepo zao zitakuwa katikati, yani katikati ya pepo. Wale wenye subra pembeni, au wengine wacha Mungu watakuwa katikati, alafu wale wenye tabia nzuri watakuwa katika pepo za juu. Kwa hivyo kuonesha kwamba tabia ni jambo lilokuwa muhimu sana. Ndio maana Mtume sallam akaashiria akasema, aktharu ma yudkhilu Allahu aljannata taqwa Allah wa husnul khuluq. Mambo mengi ambayo wataingiza watu peponi ni uchamungu pamoja na tabia njema. Kwa hivyo attaqwa wa husnul khuluq katawamaini, uchamungu pamoja na tabia njema ni kama pacha wawili, haviwezi vikaachana viwili hivi. Kwa hivyo sisi katika darasa yetu hii ya mwanzo leo tutafungua kwa mukaddima katika mudhakira wetu huu au kitini chetu ambacho kinaitwa Mudhakiratu al-Akhlaq, ni kitini cha tabia ambacho kitatufunza mambo mbalimbali kama tutakavyo kuja kuona leo. Tutaanza na al-muqaddima. A'udhu billahi as-sami'il alim minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Shekhe ameanza kwa kulitaja jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na kurehemu. Akaanza kusema alhamdulillahi rabbil alamin, kila sifa njema zimthibitikie Mola wa viumbe vyote. Kila sifa njema na kila jambo jema basi yanamstahikia mambo haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au wengine utafsiri alhamdulillahi rabbil alamin, shukurani njema zinamstahikia Mola wa viumbe vyote. Rabbu manake ni Mola mlezi wa viumbe vyote. Wassalatu wassalamu, na rehma na amani, ala sayyidil awwalin wal akhirin, ziwe juu yake bwana wa mwanzo na bwana wa mwisho. Tunaposema bwana wa mwanzo na bwana wa mwisho, hii ni maarufu, inajulikana. Imamu al-Busiri amemsifu Mtume sallam akasema faqa an-nabiyina fi khalqin wa fi khuluqin wa lam yudanuhu fi ilmin wala karamin. Faqa an-nabiyina, tafawaqa ar-rasul sallam lil-anbiya, yani amewapindukia daraja Mtume sallam mitume mingine yote. Faqa an-nabiyina fi khalqin, katika umbile, wa fi khuluqin, na katika tabia. Hapa ndiyo mahallu shahid katika somo letu. Faqa an-nabiyina, amewapindukia daraja Mtume sallam mitume mwenzake, fi khalqin, katika kuumbwa, wa fi khuluqin, na katika tabia. Walam yudanuhu, hawakumkurubia kabisa, fi ilmin, si katika elimu, wala karamin, wala si katika utukufu. Kwa hivyo Mtume sallam ye sifa zake zimeenea, wala hazina kifani wala hazina mfano. Iqra'i alqur'ana wal athara, isome Qur'ani na hadithi. Wandhuri tarikha wasiyara, angalia tarehe na sira. Taarifi al-amra alladhi bahara, utaliona jambo la ajabu lilojitokeza. Kaifa faqa al-Mustafa al-bashara, vipi Mtume swalla sallam amewapindukia daraja viumbe vyote, si malaika, si majini, si binadamu, si kiumbe chochote unachokijua katika ulimwengu huu. Kwa hivyo wassalatu wassalamu, rehma na amani, ala sayyidil awwalina, ziwe juu yake bwana wa mwanzo, wal akhirina, na bwana wa mwisho ambaye si mwingine isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah Muhammadin, mjumbe wa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad, wa ala alihi, na hizo rehma na amani, hizo sala na salamu ziwashukie pia jamaa zake, kama yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anasema kwamba adibu auladakum ala thalathi khisalin, wafundisheni watoto wenu juu ya mambo matatu: hubbi nabiyikum, kumpenda nabii wenu, wa hubbi ahli baitihi, na kuwapenda watu wake wa nyumbani, wa tilawati alquran, na kuisoma Quran. Kwa hivyo mara nyingi hatuishii kumswalia mtume peke yake, isipokuwa na Tunawatakia rehma na amani jamaa zake. Rasulullah Muhammadin, mjumbe wa Mwenyezi Mungu Mtume Muhammad, wa ala alihi, na juu ya jamaa zake, wa sahbihi, na masahaba zake, almuttaqina, waliokuwa wacha Mungu. Kama tulivyosema, huwezi ukatenganisha ucha Mungu na tabia. Mtu mcha Mungu lazima awe na tabia nzuri, na mtu akiwa na tabia nzuri basi huyo mara nyingi atakuwa mcha Mungu kama muumini. Waman tabi'ahum, na wenye kuwafuata hao, wenye kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, masahaba zake na matabiina. Waman tabi'ahum, na wenye kuwafuata wao biihsanin, kwa wema, ila yaumiddini, mpaka siku ya malipo, mpaka siku ya mwisho. Amma ba'du, ama baada ya utangulizi huo, idha taamalna, tutakapozingatia, anasema shekhe idha mara nyingi inakuwa hii dharfun lizamani lilmustaqbal, inataja wakati wa mbele. Ukisema idha, wakati ujao, akisema idh, wakati uliopita. Idha jaa nasrullahi wal fathu, takapokuja nusra Mwenyezi Mungu na kushinda. Wa idh qala rabbuka, kumbuka alivyosema Mola wako. Kwa hivyo idha taamalna, tutakapozingatia, fi alami lhayawani, katika ulimwengu wa wanyama, sisi tutakapokaa tukatia katika mazingatio, tukatathmini, tukaangalia vipi wanyama wanaishi. Idha taamalna, tutakapozingatia, fi alami lhayawani, katika ulimwengu wa wanyama, katika maisha wanaoishi wanyama, wajadna, basi tunakuta, wajadna, tunakuta gharizatahu takfihi, kwamba tunawakuta wale wanyama gharizatahu, yale matashi yao, yale matamanio yao, yale matakwa yao wanyama, takfihi, humtosheleza. Mnyama yeye anatosheka, apate chakula chake, apate matamanio yake, kama dume apate jike, kama jike apate dume, basi inakuwa tena amemaliza, lakini hana fikra nyingine tena, labda barabarani aweze kidogo kujinusuru na gari katika mambo aliyopewa. Idha taamalna, tutakapozingatia, fi alami alhayawani, katika ulimwengu wa wanyama, wajadna, basi tutakuta sisi, tutaona gharizatahu, yale matashi yake mnyama, matakwa yake, takfihi, humtosheleza, fi hidayatihi, katika kumwongoza yeye, ila tanzimi, kumwongoza katika kupangilia hayatihi, kupangilia yale maisha yake huyo mnyama, watadbiri, na kufanya mbinu, watadbiri, kufanya mbinu na mipango, amrihi, ya jambo lake hilo, jambo la kupata chakula chake, pengine wapi atalala, labda dume atakuwa na jike au jike atakuwa na dume, ndo hayo. Munfaridan, ikiwa huyo mnyama yuko pweke peke yake, wa mujtamian, na ikiwa jamii au kundi. Tumesema idha taamalna, tutakapozingatia, fi alami alhayawani, katika ulimwengu wa wanyama, wajadna, tunakuta gharizatahu, matashi ya mnyama yule au matashi ya wanyama hao na matakwa yao, takfihi, hutosheleza, fi hidayatihi, katika kumwongoza huyo mnyama, ila tanzimi, kuendea kupangilia hayatihi, maisha yake, watadbiri, na kufanya mbinu na mipango, amrihi, ya jambo lake hilo la maisha. Munfaridan, akiwa huyo mnyama pweke pekee, wa mujtamian, au akiwa katika kundi na wenzake. Kama nushahidu dhalika, kama tunavyoshuhudia hayo, fi jamaati namli, katika kundi la nyuki. Kama nushahidu dhalika, kama tunavyoshuhudia maisha ya wanyama hao, mfano fi jamaati namli, katika kundi la nyuki. Kama nushahidu dhalika, kama tunavyoshuhudia hilo, fi jamaati namli, samahani, katika kundi la sisimizi. Namli ni sisimizi, lakini tukisema nahli ndo nyuki. Ndo katika Qur'ani imeteremshwa sura nzima inaitwa suratu Nahli. Kama nushahidu dhalika, kama tunavyoshuhudia hayo, fi jamaati namli, katika kundi la sisimizi, kwa sababu kuna ushahidi katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kisa cha Nabiyullah Suleiman alayhi salam. Nabiyullah Suleiman alayhi salam alipewa uwezo wa Mwenyezi Mungu kuamrisha upepo uende mahala fulani, kusikiliza lugha za wanyama, akajua wanyama wanasema kitu gani. Ili mradi Nabiyullah Suleiman aliomba ufalme Rabbi atini mulkan la yanbaghi li ahadin, ewe Mwenyezi Mungu nipe ufalme ambao hautomstahikia yoyote, unipe mie tu. Kwa hivyo aliomba hasa Nabii Suleiman. Sasa wakati mmoja yuko na jeshi lake wanaelekea katika njia, kama tuseme labda alikuwa anapita mbele huku. Sasa kuna sisimizi ambaye alikuwa ni amir, kiongozi, akasikia kwamba huko Nabii Suleiman anakuja na jeshi lake. Kwa hivyo waqalat namlatun, akasema yule sisimizi, sisimizi huyo, ayuha namlu, enyi sisimizi, udkhulu fi masakinikum, ingieni katika vishimo vyenu, ingieni katika nyumba zenu. La yahtimannakum Suleimanu wa junuduhu, hawatokuzingatieni Nabii Suleiman na jeshi lake, yani hatokujalini au atakukanyageni kanyageni, watapita hapa kukanyageni kanyageni, wahum la yash'urun, hali ya kuwa wao hawajui. Kwa hivyo upepo ukachukua yale maneno yale sisimizi ukapeleka, akasikia Nabii Suleiman alayhi salam. Ndio Nabii Suleiman akawa anamshukuru Mwenyezi Mungu, anasema hadha min fadli rabbi. Hii ilitokana na ile asli ya alivyoletewa kile kiti cha yule Maliku Saba, mfalme wa Saba kule ambaye ni Balqis. Kilivyoletwa kile kiti na yule Asif Barkhia mcha Mungu mkubwa yule, baada ya kulitaja jina la Mwenyezi Mungu ambalo Mungu kamfunza, maanake ifritu min aljini alisema ana atika kabla an taquma min maqamik, nitakuletea Nabii Suleiman kabla hujainuka katika kiti chako cha enzi. Lakini huyu waqala alladhi indahu ilmun min alkitab, akasema yule ambaye Mungu kampa elimu za kitabu, ana atika kabla an yartadda tarfuk, mimi nitakuletea kwa mpepeso tu, yani ukipepesa tu basi Nabii Suleiman utakiona kiti kishafika. Naam, ikaonekana huyu Asif Barkhia ambaye mcha Mungu yeye ni yuko asra, yani yuko haraka zaidi kuliko yule ifritu min aljinni. Kwa hivyo Nabii Suleiman tahamaki baada ya maneno yale tu, anaona nini arshi ya Balqis au kiti chake cha enzi kishafika mbele, basi akasema Nabii Suleiman, hadha min fadli rabbi, huu ni utukufu unaotoka kwa Mola wangu, huu ni ubora unaotoka kwa Mola wangu. Aashkuru am akfur, je nitashukuru au nitakufuru? Kwa hivyo Nabii Suleiman alikuwa anamshukuru Mola wake, na maneno haya pia yalipomfika basi akajua kwamba huu ni ufalme wa Mwenyezi Mungu. Akawaambia jeshi lake kwamba tubadilishe njia. Wakabadilisha njia, ikawa hawajapita kule. Kwa hivyo annamlu unaweza kusema dhakarun minan namli ni pengine sisimizi dume, annamla ikawa sisimizi jike. Kama nushahidu dhalika fi jamaati namli, kama tunavyoyashuhudia hayo katika kundi la sisimizi. Wa kaifa ta'malu, na vipi wanafanya kazi sisimizi, fi taawunin, katika kusaidiana, wa ittisaq, na kuunganisha yale mambo yao, yani wanasaidiana na wakati huo huo wanaunganisha, yani kufanya organization au kuorganize, yani yale mambo wanayapanga. Wa kaifa ta'malu, vipi wanafanya kazi sisimizi, fi taawunin, katika kusaidiana, wa ittisaqin, na kujiunganisha, lijam'i aqwatiha, katika kukusanya mlo wao, katika kukusanya chakula chao. Yani vipi sisimizi wanafanya kazi kwa mashirikiano katika kutafuta chakula, wakakikusanya wakakiweka pamoja na kama hivyo. Wa iddikhariha, na kukilimbikiza hicho chakula na kukihifadhi hicho chakula, fi hujuriha, katika vishimo vyao au katika nyumba zao, ila fasli shitai, mpaka kufikia katika muongo wa baridi. Yani sisimizi wanafanya kazi katika muongo kama huu wa jua kali au kiangazi, yani inapokuwa joto ili itakapokuwa imeshafika kipindi cha mvua, kipindi cha baridi, itakuwa kile sio kipindi cha kufanya kazi tena. Kwa hivyo wanafanya kazi kwa mujibu wa hali. Kwa hivyo akasema hapa, wa kaifa ta'malu, na vipi wanafanya kazi sisimizi, fi taawunin, katika kusaidiana, wa ittisaqi, na kuunganisha mambo au kuyapangilia mambo, lijamii aqwatiha, katika kukusanya chakula chao, wa iddikhariha, na kukilimbikiza, yani kukihifadhi, fi hujuriha, katika vishimo vyao au katika nyumba zao, Ila fasli shitai, mpaka kufikia katika muongo wa baridi. Haithu, katika hali ambayo la tastatiu alghuduwi, watakuwa hawawezi, la haithu, katika namna ambayo au hali ambayo la tastatiu alghuduwi, watakuwa hawawezi kutoka fi talabi rizqi, katika kuitafuta riziki, hawawezi kutoka katika wakati gani? Fasli shita. Haithu, katika hali ambayo namna ambayo la tastatiu, hawatoweza, hawasisimizi alghuduwi, kutoka katika msimu wa baridi au wa shita, fi talabi rizqi, katika kutafuta rizqi. Wa awdah min dhalika, shekhe hapa akaleta ismu tafdhil. Ukisema awdah, hii inatoka neno wadhih. Wadhih yani kitu kuwa wazi, kama vile unavyosema kabirun, mkubwa, lakini ukisema akbar maanake ni mkubwa zaidi. Yani kwenye swala tunasema Allahu akbar, Mwenyezi Mungu ni mkubwa zaidi. Wa awdah min dhalika, na lilokuwa wazi zaidi kuliko hilo, ma narahu fi mamlakati nahli, sikuwa mbali, katajwa sisimizi alafu mbele yake anakuja kutajwa nyuki. Wa awdah min dhalika, na lilokuwa wazi zaidi katika hilo, ma narahu, ni lile tunaloliona, fi mamlakati nahli, katika falme ya nyuki. Katika ufalme wa nyuki mara nyingi kiongozi wao anakuwa ni malkia, hawi nyuki dume, anakuwa nyuki jike. Wa awdah min dhalika, na lilokuwa wazi zaidi kuliko hilo, ma narahu, ni lile tunaloliona, fi mamlakati nahli, katika falme ya nyuki au katika utawala wa nyuki, allati, ufalme wa nyuki ambao takumu, husimama, daulatuha, husimama dola yake, yani husimama ufalme wa nyuki au dola ya nyuki, ala malika, juu ya nyuki jike au juu ya malkia. Yani nyuki hawa mtawala wao anakuwa nani? Malkia, yani hawi mfalme wa kiume, lakini anakuwa malkia. Wa alamatin wa amilatin wa dhukur, nasema wa amilatin, na watendaji kazi wa kike. Amilati jamu amila. Ukisema amila, mfano ungekuwa binadamu ungesema mfanyakazi wa kike. Amila, amilatun, amilun mfanyakazi wa kiume, lakini wa amilatin, na watendaji kazi wa kike, yani nyuki majike hawa ambao wanamtumikia huyo malaika, wa dhukurin, na nyuki wengine madume. Yaqumu kullu minha, husimamia kila kundi katika hao amilatin, manyuki jike na nyuki wa kiume. Yaqumu, husimamia, kullu minha, wote katika hao, bidaurihi, husimamia katika kazi zao, bidaurihi, husimamia ile majukumu yao, shughuli zao, kazi zao, fil jamaati, kwa kundi, fil jamaati, hufanya kazi kwa kundi au kwa pamoja, fi dikkatin, hufanya kazi zao kwa umakini mkubwa. Ukisema dikka maanake kitu kwenda kwa kina, kwenda ndani kabisa, ndo maana ya dikka. Wa awdah min dhalika, na lilokuwa wazi zaidi kuliko hilo limesema maana rahu, ni lile tunaloliona, fi mamlakati nahli, katika utawala wa nyuki au falme ya nyuki, allati tawala ambayo ufalme ambayo taqumu daulatuha, husimama dola lake, uongozi wa nyuki, ala malika, juu ya malkia, yani nyuki jike, wa amilatin, pamoja na watendaji kazi wake wa kike, nyuki wengine wa kike, wa dhukurin, pamoja na nyuki madume. Yaqumu kullu minha, husimamia kila katika hao au kila kundi katika hao, bidaurihi, kwa kazi yake, kwa shughuli yake, kwa jukumu lake, fil jamaati, hasa inapokuwa katika kundi, fi dikkatin, lakini kwa ufanisi mkubwa, hufanya kazi yao kwa ufanisi mkubwa na kwa nini, kwenda mno katika kufanya ufanisi, wataawunin, pamoja na kusaidiana ilo kundi la nyuki, watisaqin, pamoja na muungano, kuunganisha katika lile jambo lao. Wadhalika, na akasema na hilo, ayatun, ni dalili. Aya unaweza ukaita tafsiri dalili, aya ukasema ni muujiza, kama alivyoambiwa Nabii Musa alayhi salam, fati biayatin in kunta min as-sadiqin, kama we mtume kweli, hebu lete muujiza. Basi fawada asahu, akaiweka ile bakora yake, yani akaitupa ile bakora yake, fa asbaha nini, Imekuja ile aya katika Qurani, thubanun mubin, likatokezea joka kubwa. Lile joka mfano wake ni kama chatu. Wa wadaa yadahu, akatia mkono wake hapa, fa asbaha kashams linnadhirin, ukawa mfano wake baidhau linnadhirin, ule mkono unang'ara mno kwa wenye kuangalia. Kwa hivyo ile ilikuwa ni nini? Muujiza, unatoa nuru kama jua au kuliko jua. Na bakora alipoitupa aliambiwa alqi asaka, iweke hiyo bakora yako. Kwa hivyo hiyo ni mfano wa neno aya. Aya unaweza ukatafsiri ni dalili, aya unaweza ukatafsiri ni muujiza. Sema wadhalika, na hilo ayatun ni dalili min ayati llah, katika dalili za Mwenyezi Mungu, lilmutafakkirina, lakini kwa wale wenye mazingatio, kwa watu ambao wanatafakari. Mungu Allah subhanahu wa ta'ala amewapigia mfano mzuri watu wenye kutafakari, akasema inna fi khalqi samawati wal ardi, hakika katika kuumbwa mbingu na ardhi, wa ikhtilafi llaili wan nahar, kutofautiana usiku na mchana, kupishana usiku na mchana, la ayatin liulil albab, kuna dalili kwa watu wenye akili. Ulul albabu hum ashabu luquli wattadabbur, ni wale watu wenye akili na watu wenye kuzingatia. La ayatin liulil albab, ulul albabu hum au man hum ulul albab. Mungu akawasifu hawa watu wenye akili akasema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman, wale ambao wanamtaja Mwenyezi Mungu hali ya kuwa wamesimama wakiwa katika swala au katika mienendo yao, wa qu'udan, na wanapokuwa wamekaa, wa ala junubihim, mpaka wanapoweka mbavu zao kwa ajili ya kulala, wayatafakkaruna, hapa ndo mahalu shahid, wayatafakkaruna, wanazingatia na kutia katika akili zao, fi khalqi samawati wal ardi, katika huku kuumbwa mbingu na ardhi. Husemaje? Rabbana, mola wetu, ma khalaqta hadha batilan, hukuyaumba haya kwa mchezo, hujaumba mbingu na ardhi watu waje kucheza, hujaumba mbingu na ardhi kwa ajili ya upuuzi. Rabbana ma khalaqta hadha batilan subhanaka, umetukuka na kutakasika mola wetu, faqina adhaban nar, basi tuepushe na adhabu ya moto. Kwa hivyo akasema wadhalika, na hayo katika kuona mfumo mzima wa nyuki tawala yake inaongozwa na malkia wa kike, wafanyakazi wa kike, wale nyuki majike, nyuki madume, wanashirikiana wafanya haya na yale, wanatengeneza asali. Wadhalika, na hayo ayatun, ni dalili, min ayati llahi, katika dalili za Mwenyezi Mungu, lilmutafakkirina, lakini kwa watu wenye kutia mazingatio katika akili zao. Amma linsanu, ama mwanadamu, katupigia mfano wa sisimizi, akatupigia mfano wa nyuki. Sasa anakuja kwa mwanadamu, kwa sababu mwanadamu hasa huyu ndio lengo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna aradhna al-amanata ala as-samawati wal ardi wal jibali faabaina an yahmilnaha wa ashfaqna minha wa hamalaha al-insanu innahu kana dhaluman jahula. Inna aradhna al-amanata, sisi tumeiweka amana. Amana hapa inakusudiwa ubudia, ibada. Ibada kateuliwa nani? Kateuliwa mwanadamu, ndo asili yake. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, Mungu anasema sikuwaumba wanadamu na majini isipokuwa waniabudu. Kwa hivyo inna aradhna al-amanata, sisi tumeiweka amana, tumemfaradhishia mwanadamu sala, tumemfaradhishia mwanadamu ubudia, kuabudia. Inna aradhna al-amanata, sisi tumeiweka amana ala samawati, juu ya mbingu saba, yani zilikalifishwa mbingu saba zimwabudu Mwenyezi Mungu, wal ardha, na ardhi, ardhi saba. Inna aradhna al-amanata ala samawati wal ardhi wal jibala, na milima. Fa abaina, vyote hivyo vikakataa, mbingu zikakataa, ardhi ikakataa, na milima ikakataa, majabali. Fa abaina an yahmilnaha, vikakataa hivyo kubeba. Wa ashfaqna minha, vikahofia vikaogopa. Wa hamalaha al-insanu, nasema amana hiyo ya ubudia, kumwabudu Mwenyezi Mungu, swala hiyo na ibada nyingine. Wa hamalaha al-insanu, akaibeba mwanadamu dhamana hiyo. Mungu akasema innahu kana dhaluman, mwanadamu amekuwa ni dhalim sana wa nafsi yake, faulan dhaluman, innahu kana dhaluman, amekuwa dhalim sana mwanadamu wa kuidhulumu nafsi yake, jahula, mwingi wa ujinga. Mwingi wa nini? Wa ujinga, kwa sababu yeye Mungu kampa akili, Kampa maarifa, kampa kila kitu, anajua hili la kheri, hili la shari, lakini anaacha kuyafanya ya kheri akafanya ya shari. Wa amma al-insanu, ama mwanadamu, fagharizatuhu, matashi yake mwanadamu, matakwa yake anayoyataka. Amma al-insanu, ama mwanadamu, fagharizatuhu, basi matakwa yake yale anayoyataka, mutaaddidatun, ni kadhaa, yani mbali mbali. Neno mutaaddida, mwanadamu hana tashi moja, hana takwa moja, hana analolitaka ni moja, anayoyataka ni mengi. Amma al-insanu, ama mwanadamu, fagharizatuhu, basi matakwa yake na matashi yake, mutaaddidatun, ni kadhaa, ni mbali mbali, mutanawia, tena aina tofauti. Kwa hivyo mwanadamu anataka mengi, ndio maana wanazuoni wanasema mwanadamu alivyokuwa hatosheki, lau angepewa dunia moja hii angetaka ya pili, angepewa ya pili angetaka ya tatu. Mwanadamu hatotosheka isipokuwa azikwe chini ya ardhi, chini ya udongo, udongo ndio utamtosha. Amma al-insanu, ama mwanadamu, fagharizatuhu, matakwa yake na matashi yake, mutaaddidatun, ni kadhaa, ni mbalimbali, mutanawia, tena aina tofauti. Muakkadatun, tena yale yaliokuwa magumu. Mwanadamu mara nyingi hutaka yale mambo ya tabu yale, kama alivyosema Mwenyezi Mungu akamsifu, laqad khalaqna al-insana fi kabad, mwanadamu tumemuumba kwa shida, tumemuumba kwa tabu. Basi na yeye mambo yake anayoyataka ni ya shida shida tu. Mwanadamu ye hatosheki, akipata hichi anataka hichi, ndio maana yake. Amma al-insanu, au mwanadamu, fagharizatuhu, matakwa yake, mutaaddidatun, ni mbalimbali, mutanawia, ni aina tofauti. Muakkadatun, tena yale yaliokuwa magumu na mazito, ghairu sahlatin, sio yale yaliokuwa mepesi. Yeye anataka magumu na mazito, sio yaliokuwa mepesi. Ndio maana Mtume swalla salam akatwambia sisi, yassiru, enyi watu fanyeni wepesi, wala tuasiru, msifanye uzito, bashiru, wavuteni watu katika kheri, wala tunafiru, msiwakimbize. Na haya Mtume swalla salam kayachukua kwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mtume swalla salam kana khuluquhu alquran, tabia yake ilikuwa ni Quran. Yeye amechukua kwa Mwenyezi Mungu, yuridu Allahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, Mungu anakutakieni wepesi, hakutakieni uzito. Kwa hivyo mwanadamu yeye anayoyataka muakkadatun, ni mambo magumu na mazito, ghairu sahlatin, yasiokuwa mepesi. Faminha, basi katika hayo matashi ya mwanadamu na matakwa yake, alfardi, yapo anayotaka peke yake. Mwanadamu ana sifa inayoitwa anania. Anania maana yake ni selfishness, kuwa mroho, kuwa mbinafsi, ndo mwanadamu anakuwa mara nyingi hivyo. Faminha, basi miongoni mwa hayo anayataka mwanadamu katika matakwa yake na malengo yake, alfardi, yapo anayataka yeye peke yake, binafsi yake mwenyewe bila kumshirikisha mwingine. Alladhi, ambayo yadfa'u ila alanania, kama nilivyosema, yanampelekea mwanadamu kuwa mbinafsi, kuwa anajivutia yeye tu, wal asarati, na kubania, inampelekea kuwa mbinafsi na kubania, yani anataka kile kitu akimiliki peke yake. Wa minha, na yapo miongoni mwayo katika hayo matashi na matakwa, alijtimai, ya kijamii, ambayo hawezi akajitenga peke yake. Tunaona mambo ya binafsi, pengine mwanadamu katika mali mara nyingi anapenda ajichukulie yeye peke yake. Kuna kisa kimoja kilikuja katika kitabu cha Imam Ghazali kinachoitwa Mukashafatul Qulubi Almuqarrabi ila Hadharati Allami Alghuyub. Vitabu vya Imam Ghazali mara nyingi vina ilmu ya sheria na tasawuf, na unaweza kukuta ilmu ya tibba. Sasa katika kile kitabu kuna Nabii Isa alayhi salam alifatana na Yahudi mmoja. Nabii Isa alayhi salam alifatana na Yahudi. Sasa Mayahudi ni wabinafsi sana, ni wenye kujipendelea nafsi yao peke yao, ndo walivyokuwa. Sasa kafatana na Yahudi. Nabii Isa alikuwa mutaabad, mwenye kumwabudu Mwenyezi Mungu, na mitume yote katika kawaida yao wanaswali rakaa mbili asubuhi na rakaa mbili jioni, ndio mitume walivyokuwa. Sasa katika safari yao ile, Nabii Isa kama kawaida na bakora yake, na katika walichokuwa wamechukua, walichukua mikate mitatu. Walichukua mikate mitatu, ilikuwa akifika mahala Nabii Isa alayhi salam huswali kwa kutabaruku, alafu humwambia yule Yahudi, Yahudi, lete ule mkate wetu mmoja tule. Kwa hivyo ilikuwa huu ndo mwenendo. Alifika mahala akaswali, akamwambia yule Yahudi, rafiki yangu Yahudi, lete mkate Mmoja tule, wakala. Akafika mahala pengine, Yahudi lete mkate wa pili, akapeleka, wakagawana wakala. Sasa kuna wakati Yahudi huyu akajificha mahala akaula ule mkate wa tatu. Nabii Isa kama ada yake ameswali, akamuuliza rafiki yake Yahudi, lete mkate wa tatu. Akamwambia mkate wa tatu sijui umepotea wapi, mimi siuoni tu. Nabii Isa kama mtume kishafahamu huyu kishafanya khiana, kishaula, lakini hakumwambia hivi hivi. Sasa wakenda wakafika mahala wakakuta kuna mfano wa mto mkubwa, na pale mahala ambapo pana mto hawawezi kuvuka ila wawe wana chombo. Sasa Nabii Isa alayhi salam akamwambia yule rafiki yake Yahudi, rafiki yangu Yahudi, tupo katika sehemu ambayo ina mto mkubwa na hatuwezi sisi kuvuka isipokuwa kwa rehma za Mwenyezi Mungu. Sasa tufanyeje hapa? Hatuna boti wala hatuna chochote, hatuna isipokuwa tumuombe Mwenyezi Mungu. Akamwambia nitamuomba Mwenyezi Mungu atuweze kutuvukisha salama. Akamwambia tutavuka salama vipi? Akasema tutapita hivi hivi kwa miguu tukanyage bahari. Naam, Nabii Isa akamuomba Mwenyezi Mungu. Basi wakenda kidogo, masafa kidogo, akamuuliza rafiki yake Yahudi, akamwambia rafiki yangu Yahudi, kupita hapa si kwa ujanja wangu mimi wala ujanja wako wewe. Hii ni kudra ya Mwenyezi Mungu, ni uwezo wa Mwenyezi Mungu ndio anayetupitisha hapa. Kwa uwezo huu aliotuonesha Mwenyezi Mungu, unaweza ukaniambia nani alikula mkate wa tatu? Akamwambia mimi simjui rafiki yangu. Wakaenda tena wakafika katikati, akamuuliza swala lile lile, Yahudi akasema simjui. Akamwambia Nabii Isa, basi angalau ngoja tuvuke salama, tukifika salama pengine tunaweza tukamjua baadaye. Wakafika kule mwisho, wameenda kwa miguu tu, wanakanyaga kwa miguu bahari, hawajazama. Akamwambia rafiki yangu Yahudi, Mwenyezi Mungu ambaye katutoa kule mwanzo wa mto huu mpaka mwisho hatujazama, unaweza ukaniambia nani? Akamwambia simjui Nabii Isa, simjui kabisa. Wakaenda zao, wakafika mahala wakakuta watu wanakaramu wanakula, wakakaribishwa, wakala pamoja katika kile chakula. Mfano kama hapa kwetu tungesema wali, mlikuwa mna kitoweo, yani kuna mnyama, yani kachinjwa mfano wa kondoo mzima au ng'ombe mzima. Sasa wakala, Nabii Isa akawaomba wale watu, akawaambia tunakula hichi chakula na kuombeni hii mifupa yote hii msiitupe, alafu mnikusanyie katika sahani moja. Ikakusanywa ile mifupa yote katika sahani moja. Nabii Isa na bakora yake ile akaashiria tu kwenye sahani ile, akasema qum biiznillah, simama kwa izni ya Mwenyezi Mungu, simama kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Basi alisimama ng'ombe mzima ambaye keshaliwa washamla huku, lakini Mungu akamrejesha tena na nyama nyama zake ng'ombe mzima. Ikawa muujiza kwa watu, ndio mitume wanavyokuwa. Sasa Yahudi akashangaa pale na watu wengine. Baadaye walipokuwa wanaenda zao, akamuuliza rafiki yangu Yahudi, ng'ombe tushamla, lakini Mwenyezi Mungu amrejesha tena kwa muujiza ule aliotuonesha Mwenyezi Mungu, unaweza ukaniambia nani alikula mkate wetu watatu? Akasema hapana, simjui. Wakaendelea na safari, wakaenda safari, wakafika katika kituo au kijiji kimoja, kitongoji hicho, wakasikia mnada kwamba hapa mfalme anatoa tenda au mfalme ana jambo lake, anaumiwa na binti yake, yoyote atakayeweza kumtibu basi atapewa chochote anachokitaka, kama nusu ya ufalme, robo ya ufalme, chochote anachotaka hata nini. Kwa hivyo yule Yahudi akaingia tamaa, aliona kule kwamba ile fimbo ya Nabii Isa ina maajabu, inafufua maiti, akasema ngoja nende na hii fimbo. Akajitangaza pale, mimi ni mtibabu mkubwa. Akenda akajaribu kumchocha chocha yule binti, akafanya harakati ili mradi alifanya njia kumpiga bakora mpaka yule binti akafa. Alipokufa akamwambia hii bakora kazi yake kufufua. Akashika kusikia kusema yale maneno qum biiznillah, lakini hajaamka yule au hajafufuka. Sasa akahukumiwa huyu kutiwa kitanzi na mfalme na watu wake, kwa sababu kaua mtoto wa mfalme. Kwa mbali huko Nabii Isa anakuja, anaona watu wamezongea, akauliza kuna nini? Akaambiwa huyu bwana kamuua mtoto wa mfalme, alijidai yeye daktari na nini. Basi akamwambia basi mimi namuombea huyu, je, kama nitakurejesheni mtoto wenu mtamsamehe? Akamwambia tutamsamehe, tena tutakupa mali nyingi. Akasema mimi sina haja ya mali. Basi ye mara moja tu kum biiznillah, akasimama yule, akawa hai, wale wakafurahi, akaondoka na rafiki yake Yahudi. Akamwambia rafiki yangu Yahudi, ulikuwa ile kama ilivyokuja katika Qur'ani, wa kuntum fi shafa hufratin minan nar, mlikuwa katika kingo pembezoni mwa kingo la shimo la moto, fa anqadhakum minha, Mungu akakuokoeni. Kwa hivyo na wewe Mwenyezi Mungu amekuokoa, umenusurika na kifo. Ulikuwa unataka kutiwa kitanzi, lakini Mungu amekuokoa. Je, unaweza kuniambia nani alikula mkate wa tatu? Akamwambia simjui. Nabii Isa akasema, he, Yahudi mgumu kweli kweli, kwa mambo yote haya aliyoyaona bado. Wakaendelea na safari, wakafika jangwani, wakakuta mafungu matatu ya mchanga. Yale mafungu matatu yalikuwa yanalingana, fungu moja, fungu la pili, fungu la tatu. Basi Nabii Isa alayhi salam akamwomba Mwenyezi Mungu, yale mafungu matatu yakageuka kuwa dhahabu, yakageuka kuwa nini? Dhahabu. Nabii Isa akawa anamuuliza mfano hii mali ungepewa wewe vipi tungeweza kumjua rafiki yetu alikula mkate wa tatu? Akamwambia pengine tungeweza kumjua. Akamwambia basi kwanza tuondoke. Wakaondoka, wakaacha yale mafungu matatu ya dhahabu, akamwambia tuondoke, alafu tutarudi tena hapa hapa. Sasa walipoondoka, nyuma wakatokezea watu watatu waliopanda farasi, wamepanda farasi pale wakasema kwa dhahiri ya midomo yao kwamba tunamshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, kila mmoja kishapata fungu lake la mali. Kumbe ndani ya nyoyo zao kila mmoja ile mali anaitaka yeye. Hapa kisa hichi nimekileta kwa sababu ya sifa ya mwanadamu. Mwanadamu ana sifa ya anania, kujipendelea nafsi yake au binafsi. Kwa dhahiri wamesema kila mmoja ana fungu moja, lakini kila mmoja ndani ya moyo wake anataka mali peke yake. Tahsabuhum jami'an wa qulubuhum shatta, utawahesabu wale wako pamoja, lakini nyoyo zao kila mmoja ana lake. Kwa hivyo wakenda pale wakaambizana, wakasema hii mali hatuwezi kuichukua, hatuna vifaa vya kubebea. Sasa mmoja wetu tunamuomba ende kokote akatafute chakula pamoja na vifaa vya kuja kuitilia hii mali. Sasa alipoondoka yule mmoja, hao wawili wakapanga njama kwamba atakapokuja yule na chakula tumvamie, tumue, ili tupate kila mmoja fungu moja na nusu. Na yule alipoondoka akasema, mimi naenda kuchukua chakula, lakini chakula nitakitia sumu, wale wale wawili mimi nimwambie chakula ili wafe, alafu mali yote nipate mimi. Naam. Akaenda kule alipokwenda kama sokoni kutafuta chakula na vifaa vya kubebea mali, basi anafika tu wala hawajampa muda, wakamvamia wanataka kumua. Anaambia mnataka kuniua mimi, nimefanya ihsani ya kukuchukulieni chakula pamoja na vifaa, we huna ihsani yoyote wala wema. Wakamua, wakampiga kwa panga, akaanguka akafa. Alafu wakaanza kula chakula. Walipoanza kula chakula haijachukua muda na wao wawili wakapinduka wote wakafa, watatu. Baadaye Nabii Isa akarudi na Yahudi wake yule akamwambia umeona mtihani wa mali huu? Sasa akamwambia sasa nakupa nafasi ugawe hii mali. Basi yule Yahudi akamwambia Nabii Isa alayhi salam, akamwambia mafungu haya mawili yako wewe Nabii Isa, na hili moja langu, kwa sababu wewe ndio ulioifanya ile kazi ya kuyageuza ya kutoka mchanga kwa dhahabu. Akamwambia hapana, umekosea. Akamwambia fungu moja lako wewe, fungu moja langu mie, na fungu moja ni la rafiki yetu alokula mkate watatu. Kwa hivyo hapo yule Yahudi ikabidi ajinadi aseme, kwani muda wote huo Nabii Isa hujamjua alikula mkate wa tatu, hali ya kuwa yeye mtume kishamjua, alikuwa anataka athibitishe tu kwa ulimi wake. Akamwambia ndo mie basi. Akamwambia basi mpaka kwa kuona mali rafiki yangu Yahudi ndo una nini unathibitisha hii mkate umeula wewe. Basi akabaki anasema maneno pale hadha li wa hadha laka wa dhaka wa hadha alladhi akala alkhubz, hili langu, hili lako, hili la aliyekula mkate wa tatu. Nasemekana Nabii Isa aliondoka na yule akabakia na maneno yale, akaja Faris mwingine akammaliza na yeye akamua Yahudi naye akamalizika. Kwa hivyo mwanadamu ana sifa ya anania. Anania manake kujivutia ye mwenyewe. Kwa hiyo nimesema amma al-insanu, ama mwanadamu, fagharizatuhu, matashi yake, mutaaddidatun, ni mbalimbali, mutanawia, tena aina tofauti, muaqadatun, ni yale yaliokuwa mazito magumu, ghairu sahlatin, yaliokuwa sio mepesi. Faminha, miongoni mwayo haya matashi yanayotaka mwanadamu, alfardi, yako ya kibinafsi ya mtu mmoja mmoja, alladhi, ambayo yadfa'u ila anania, mara nyingi haya huvutia kupelekea katika ubinafsi, wal isara, na kujiegemeza, yani mtu kujifanya yeye tu, matashi yake mwenyewe na haja zake mwenyewe. Wa minha, na yapo katika hayo matashi mengine au matako mengine alijtimai, yapo ya kijamii, alladhi ambayo la yaghra bitaawuni walithara, hayo mwanadamu hawezi isipokuwa kwa kusaidiana na hawezi akajivutia peke yake. Mfano wa maziko mtu kweli anaweza akashughulikia maiti peke yake akabisha sanda, lakini mambo haya yanakuwa mara nyingi ni ya kijamii, watu wanashirikiana, mfano wa harusi na kama hivyo. Ar-Rasul al-Akram sallallahu alaihi wasallam tasliman kathira. Nafikiri nadhani kwa leo tusimame hapa ili hichi kitabu changu nikakipangilie kidogo nikiweke sawa. Naona kama kuna karatasi imepanguka kidogo. Kwa hivyo nafikiri tumeanza mukaddima, utangulizi. Sasa sijui tutakuja kuendelea siku kama hii au utafanyaje? Nasemaje Sheikh? Wasi kama leo. Kila siku ya Jumapili akipenda Mwenyezi Mungu tutakuwa tunaendelea na darsa yetu. Leo tumeanza mukaddima mfupi, lakini inshallah tutakuja kuendelea, isipokuwa labda kwa kumalizia, Shekhe amesema kwamba Ar-Rasulul Akram sallallahu alaihi wasallam alayhi wa alihi wasallam tasliman kathira, kwamba mjumbe mtume wa Mwenyezi Mungu yeye ni mfano wa kinara au kigezo kizuri mno cha tabia nzuri, kama Mungu alivyomsifu, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir, mna nyinyi kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu ruwaza njema, kigezo kilokuwa bora, mfano bora kwa yule anayemtaraji Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Wa dhakara Allaha kathira, akamtaja Mwenyezi Mungu sana. Na aya nyingine imesema kwa uwazi kabisa, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Mtume Muhammad uko juu ya tabia tukufu. Yani zile tabia njema, tabia nzuri umezipita, uko juu yake. Fal akhlaqu fil islami, basi akamalizia akasema basi hizi tabia, kwa sababu akhlaq ni jamu, ni wingi. Ukitaka kusema tabia moja utaisema khuluqun. Ndio maana Mtume akasema ad-dinu khuluqun, dini ni tabia. Fal akhlaqu fil islami, basi hizi tabia katika Uislamu laisat juz'un min ad-dini, sio sehemu ya dini. Anasema tabia katika Uislamu sio sehemu ya dini, bali hiya jauharatun, bali ni lile umbile wa ruhatun, na roho yake. Yani umbile la dini na roho yake ni tabia. Ndio maana Mtume akasema ad-dinu khuluqun, dini ni tabia. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Naktafi bihadha alqadar alyasir ila alusbu'i almuqbil au usbu'i alqadim idha hayana Allah. Nas'alu Allah an yuwaffiqana likulli ma yuhibbuhu wa yarda. Wa fi alkhitam wa laysa khatiman, qala al-imam al-ajal Imam al-Ghazali, hayatu al-qalbi ilmun faghtanimhu wa mautu al-qalbi jahlun fajtanibhu wa khayru az-zadi at-taqwa fazidhu kafaka bima wa'adhtuka fatta'idhhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.